You so much, To. Indeed, that Azimio La Kwanza Delegates Convention that is set to begin, of course, I understand it has already begun, has elicited various reactions, varied reactions, of course, from residents, from political leaders, from opinion makers in the society. But right now, I want to engage a number of residents here from Nyeri County just to hear their views about whatever is happening as far as politics is concerned. We understand that Deputy President William Ruto, today he will be submitting his papers for nomination under the United Democratic Alliance. And of course now, acha nianze na wewe. Unaelewa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kisiasa. Tunaona Azimio la Umoja ndio wale wanafanya mkutano kumuidhinisha Rais Raila Odinga kama mgombea kiti cha urais. Tunaona pia naibu wa rais William Ruto amepeleka karatasi zake za nomination pale UDA. Wewe unaoneleaje vile siasa zinaenda kwa sasa?
Ile siasa inaenda iko inaonekana dume ni mbili, na siasa iko juu sana. Sasa tunataka ku confirm our fifth president Raila Amolo Odinga, hakuna njia anapitia ya nyuma, anapitia njia straight kwa Azimio yote muungano. Kwa hivyo tunapitisha yeye leo, kwa maana hakuna mtu anapigana naye awe president. Wananchi waone ukweli iko, lakini sio mtu kusema mtu alichaguliwa na delegate, anachaguliwa na kila mtu, yeah.
Okay, shukrani sana, shikilia hapo.
Yeah.
Wewe nizungumze na wewe, toa tu kofia kidogo, alafu tuzungumze na yeye.
Hii, unajua hii ni ya hasara, mimi natumia hii ya hasara mimi.
Wewe ni sawa. Wewe kulingana na vile kunaenda saizi kisiasa hapa nchini, tunaona ndio hiyo Raila anaenda kuidhinishwa na wale wajumbe wa muungano wa Azimio. Tunamuona naibu rais anapeleka karatasi zake kwenye chama. Wewe unaoneleaje?
Kwanza mimi ningeongea mambo ya Azimio. Azimio yote ni ya matapeli. Wezi sugu wote, my friend. Hapana, wacha tuongee ukweli. Juu nikuulize my friend, kati ya 47 counties governors wote wote ni wezi, ni Sonko tu na Waititu wezi. So wezi wote wa COVID-19 wako wapi? Wako kwa Azimio. Na ndio wanashikana wote, ndio huyu mzee Raila, mimi siwezi muita baba juu sio babangu. Nimuite mzee Raila juu akiingia hapo ni kusukumwa, anasukumwa na president wetu tulimchagua mara tatu. So nikiambia president akae kando, asiingilie mambo ya siasa. Yeye ule ataapishwa, yule huyo atashinda, aapishwe, ampatie kila kitu cha kila kitu anaweza kumpatia. Lakini kuambia hadi mambo ya Azimio, hiyo Azimio ni wezi kabisa.
Nizungumze na wewe kidogo tu, unaonaje nafasi ya eneo la Mlima Kenya katika hii miungano yote ya kisiasa, unaona iko wapi?
Tunasema wacha tuongee ukweli. Rais wetu na ninamheshimu sana, alikuja tu hapa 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 tumekaa, akasema yangu 10 ya Ruto 10. Sasa mimi mwenyewe niko na deni ya Ruto juu mkubwa wetu ndiye alituambia 10 10. Kwa hivyo mambo ya muungano wa Azimio hiyo hata siungi mkono, lakini ile mtu naonea huruma ni mtu anaitwa Kalonzo. Kalonzo amedanganywa mara, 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 mara tatu. Saa hii tena anataka kuingia huko. Kalonzo mwambie akuje pande yetu ya Hustler, tafadhali tumemwelcome akuje Kenya Kwanza, tumwalike hapa, sisi hatutamdanganya. Tukimwambia yake 10, tunampatia yake 10. Ya Ruto akiingia 10, naye Kalonzo tunampatia yake 10. Asante sana.
Okay, sawa. Nikimalizia na wewe tu, mambo mengi sana yanaendelea kisiasa. Tunaona miungano ya kisiasa imebuniwa leo, kama leo Azimio wana muungano wao kuidhinisha Raila Odinga kama mgombea rais, mgombea wa kiti cha urais. Wewe maoni yako ni gani?
Mimi maoni yangu ni kwamba watu wanasema ati president anafanya vibaya kuingia kwenye siasa, lakini tunasahau aje hata yeye ni mwanasiasa eh. Kitu cha kwanza mimi naunga mkono mambo ya Azimio la Umoja kwa sababu tulisema ni Building the Bridges Initiative, si ndio? Na tumekuja kuona mambo mengi wakati kulikuwa na mambo ya ushirikiano na president, kazi imeelekea. Tunaendelea maendeleo hapa mashinani, tunaona what the president have done. Kwa hivyo hata yeye kwenda pale kwenye mkutano ako na haki kama kiongozi wa nchi. Na tena tukiangalia watu wanasema mambo ya hustler, mimi sina issue na hustler, lakini sasa mbona watu wanajipiga kifua? Mbona wanakuja na sera za president, watu zile sera zao? The president was in Mount Kenya na akaongea akatuambia ule mwelekeo anataka tuelekee, si ndio? Akasema ataendelea kumtusi na mambo zingine. So the government inafanya kazi yake na the president ako na haki kama kiongozi wa nchi. Kitu cha kwanza kama kiongozi wa nchi is a symbol of national unity, si ndio? Kwa hivyo sisi hapa Nyeri, ama kama mimi mkazi wa Nyeri na Mkenya, niko na haki na tunasema Azimio ni la umoja. Na kama watu wanaweza jua jina Azimio ni kumaanisha nini eh? Ni kutuleta sisi wote pamoja. Uwe uko kule Wajir, uko Mandera, uko Turkana, Kisumu huko, tuliona watu wakichoma manyumba za wenyewe, hizo mambo zote zimeisha. Kwa hivyo tuko Azimio la umoja.
Lakini kuna watu wamekuwa wakisema kwamba labda eneo la Mount Kenya limekosa nafasi katika miungano hiyo yote miwili. Tukiangalia pale Azimio hakuna dalili yote ya kiongozi wa Mount Kenya hapo. Tukiangalia upande wa Kenya Kwanza pia viongozi wa Mount Kenya kidogo hawaonekani sana.
Vile wanaonekana kwa sababu tuangalie kama tunaona watu kama akina Martha Karua akijitokeza na wengine vyama zingine hapa na pale. Tena chama cha Jubilee tuko hapo bado. Kwa hivyo tuko equally represented. Kuna chama zingine dogo dogo. Kwa hivyo kwa uhakika hatuwezi sema hatuja kuwa represented per se kwa maoni yangu. Yeah, labda. Okay, thank you.
Well, those are just views of some of the residents here from Nyeri County, of course, expressing their varied views as far as politics of the country is concerned. But that's all that we have from this end, Brenda.
All right, so that is what is happening on the ground. So you've heard it from my colleague Emmanuel too at the KICC. You've heard it from leaders right there talking about the reason.